Ripoti kutokea bungeni ikiwa ni mkutano wa 10 kikao cha 4 leo Februari 3, 2023. Katika kipindi cha maswali na majibu, wabunge wameuliza maswali yao kwa serikali. Maswali hayo yamejibiwa na mawaziri na manaibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 62 lililoulizwa na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa maeneo mengi yanayomilikiwa na taasisi za umma yana hati miliki. Hata hivyo, serikali kwa nyakati tofauti imekuwa ikitoa maelekezo kwa taasisi na idara za umma kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanapangwa, kupimwa na kupatiwa hati miliki.
Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru majibu mazuri ya Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ningependa kupata ufafanuzi. Mwaka 1974 mpaka 1980 kulikuwa na programu ya serikali kupitia Wizara ya Mifugo ya kuwasaidia wanakijiji wa kijiji cha Mikomaliro kunenepesha mifugo yao. Na baada ya miaka hiyo serikali ikaacha maeneo hayo. Ni miaka 43 sasa maeneo haya yanatumiwa na wanakijiji. Na eneo lililokuwa linatumiwa na Wizara ya Mifugo halina hati wala halina GN. Ni kwa nini sasa wananchi wa maeneo hayo bado wanasumbuliwa na serikali kwamba eneo hilo la serikali? Swali la pili, kuna maeneo ya migogoro ya Mikomaliro, Sirori Simba na Ming'oroli na Mahanga. Ni lini serikali itaenda kuwasaidia maeneo hayo kuyapima na kuyapa hati za kimila? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili yaliyoulizwa na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere kama ifuatavyo. Kuhusiana na swala la shamba la kule Mkomaliro ambalo linaonekana halina hati, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo halina ukweli wowote, kwa sababu shamba lile tunafahamu kwa serikali linayo hati, ila tunatambua ukweli kwamba uko mgogoro baina ya shamba hilo na wananchi katika maeneo yale. Kuhusiana na swala la pili juu ya lini sasa serikali itaenda kumaliza jambo hilo, nataka nimhakikishie mbunge kwamba baada ya kumaliza kujibu maswali hapa, tutakaa mimi na yeye sasa tukubaliane ni lini twende katika eneo hilo ili twende kumalizia yale ambayo yanaendelea yanaitwa mgogoro katika eneo hilo.